Mheshimiwa Saif Gulamali atachangia dakika 5. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Fred Atupele Mwakibete atafuatia, alafu Mhandisi Godfrey Kasekenya Msongwe ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuweza kuchangia kwenye wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi. Kwanza nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yote ya watendaji kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Kwa kweli sisi binafsi kwa wakazi wa mkoa wa Tabora tunashukuru sana kupata loti ya ujenzi wa treni ya umeme. Tunasema asanteni sana na muendelee kuupiga mwingi kama ambavyo mmekuwa mkiupiga. Mimi mchango wangu Mheshimiwa Spika, nataka nichangie. Kwanza nimpongeze mwalimu wangu ambaye ni mkurugenzi wa LATRA, Mheshimiwa Richard Ngewe. Huyu ni mwalimu wangu na amenifundisha chuo na amekuwa anafanya kazi nzuri toka tukiwa chuoni, lakini pia hata katika kazi zake za utumishi. Nikuombe Mheshimiwa Waziri akiwa anaelekea kustaafu, basi mumwangalie vizuri. Ni mwalimu mzuri na amefanya kazi nzuri, na niseme tu Mheshimiwa amepewa kusimamia LATRA, na sisi watu ambao tumesomea masuala ya sekta ya usafiri na uchukuzi, Mheshimiwa Waziri, tunatambua sekta hii ya usafiri na usafirishaji inahitaji watu waliobobea kwenye sekta hii. Nikuombe uwezeshe hii sekta, hii taasisi ya LATRA iweze kufanya kazi zao vizuri, hasa katika kitengo cha ukaguzi. Tumeona ukaguzi wa magari imekuwa ikifanywa wakati mwingine na polisi. Nikuombe, kuna vijana wengi sana wamesomea usafirishaji katika vyuo special, wapewe hizi kazi wazifanye, kwa sababu ndio professional yao, tofauti na kuwapa polisi waifanye hii kazi. Maana yake unaondoa watu ambao wamesomea by professional na unawapa kazi ambayo badala ya kufanya kazi ya kusimamia sheria wanafanya kazi zingine tena. Nikuombe vijana hawa waliosomea logistics wafanye kazi hii ya ukaguzi. Mheshimiwa Waziri, mi by professional nimesomea logistics and transport, by logistics and transport management. Ninaifahamu vizuri sekta hii ya usafiri na usafirishaji. Nikuombe sana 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 uweze kuangalia hawa vijana. Lakini pili, nikuombe Mheshimiwa Waziri, tuna bodi ya usafirishaji. Hatuna bodi mpaka sasa hivi, lakini kuna maombi ya kuwepo kwa bodi ya usafirishaji. Nikuombe sasa, si imefikia wapi hii bodi? Mheshimiwa Waziri, tunaiomba hii bodi kwa ajili ya ufanisi katika kuinua sekta ya uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Waziri, sekta ya uchukuzi ni muhimu sana katika kuinua uchumi wa taifa letu. Nione kuombe sana sekta hii bodi ya usafiri na usafirishaji tuweze kuipata kwa wakati. Ninajua ipo kwenye pipeline, lakini naomba muisukume ili tuweze kuipata kwa haraka na tuweze kuokoa sekta hii ya usafirishaji. Mheshimiwa Spika, lingine ni kuombe Mheshimiwa Waziri, ATC na madeni mengi sana. Ninaomba yale madeni ambayo wanayo, ambao watu wametoa service kwenye shirika letu la ndege, waweze kuwalipa wadau. Maana yake kutokuwalipa ni kurudisha nyuma juhudi za Watanzania. Mheshimiwa Waziri, lipeni madeni, ATC walipe madeni. Hilo ambalo nilikuwa nataka kuchangia. Lakini kingine ni kuombe Mheshimiwa Waziri, wewe unafahamu tunaomba sisi barabara jimboni kwetu Manonga, wilaya Igunga, barabara inayotoka Choma kuja Ziba kuja Nkinga mpaka Puge kuelekea Tabora. Mheshimiwa Waziri, ni barabara muhimu, imeahidiwa na hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli kipindi cha kampeni 2015, lakini pia iliwekwa kwenye ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020.
Muda wako umeshaisha Mheshimiwa.
Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Waziri utupatie barabara hiyo, kwa sababu muda wangu sio rafiki, naomba kuunga mkono hoja.
Haya, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.